Naam, asante sana na karibu tena kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, tukiwa majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yenu baba la baba, the one and only town DJP One Man Army, Rajabu Akili Kabonga aka mzee wa Ngwasu Maniko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante tena, tunakaribia tena kwenye kipindi cha habari na maelezo kwenye studio ya Baraka1 TV.
Yes, huku nasikiliza kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV, na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na kitu kingine pia jamani, tembeleni page ya Rajab Akili Kabonga. Andika tu Rajab Akili Kabonga, iko YouTube, iko Facebook. Hii ni personal page ya pale bwana, kunakuwa vitu vingi sana utakuta vitu vingi ambavyo hautaviona huku, lakini kule utakuwa unakutana navyo. Kwa hiyo usikose pia kunifollow kwa hiyo page ya Rajabu Akili Kabonga kwa Facebook, itakuwa iko ni jambo la maana sana, na usikose pia kutembelea Baraka1 TV Facebook vile vile na TikTok, kule kote tupo. Kwa hiyo ni jambo la urahisi sana. Hivi Rafael, uko na page ya Facebook?
Ndiyo, niko na page ya Facebook, ukiandika tu Roger Seko utapata picha yangu pale, navaa nani sura ya kazi, gilet ya blue hapo, niko kwenye moto moja, pikipiki ya kazi.
Roger Seko. Ah, okay. Ushaona, kwa hiyo ni jambo la maana sana watu watembee tembee kule pia, kwa sababu kuna vingine vyenye tunafanyaga kule huku vinakuwa haviko.
Na viko ndio.
Kwa hiyo ili watu wasikosekose mauondo kote kote, unakuwa unatembelea kule. Haya, katika yale ambayo tutazungumzia leo ni habari za undani kabisa za Willy Ngoma na Sultani Makenga, kwa sababu bado tupo kwenye msiba. Unajua kwamba msiba wa Makanika ulifanyika Rwanda, na ndio hivyo pia kuna tetesi ambazo ziko, inawezekana msiba wa Willy Ngoma pia ukafanyika wapi?
Ndiyo.
Rwanda.
Rwanda.
Sasa ndio tukawa tunasubiria hapa tuone nini kenye kitaendelea.
Na ukifanyika Rwanda, yani ni Mnyarwanda.
Hii ni Mnyarwanda. Ameacha mjane wake na huu mjane wake inasemekana kwamba Corneille Nangaa ashaanza kumnyemelea nyemelea. Ni hatari kweli. Tutagusia pia kuhusiana na jenerali wa Africom, vikosi vya Amerika kwa Afrika, anatarajiwa kufika jijini Kinshasa kwenda kuonana na wakuu wa nchi ikiwemo mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia Commander in Chief, namaanisha mwenye nchi yake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Papa Mobimba.
Ndiyo.
Tofauti na hapo pia tutakuwa tuko na taarifa za Masisi. Masisi M23 wameanza kuchukua ng'ombe na kuondoka nao. Sijui watu kwa kama ndo wanaanza kusepa hivyo wanaenda, tutasikiza hapa hapa. Pia kuna swala ambalo lilifanyika Uvira jana, ujio wa Jacquemain Shabani Lukoo akiwa ni waziri wa mambo ya ndani
Ndiyo. Akishindikizwa na Floribert Anzuluni na Eve Bazaiba.
Anzuluni na Eve Bazaiba na wengine wengine wengi tu.
Ndiyo.
Kenye walikuja kufanya hapa, Roger Seko atatuambia nini kenye kilimleta Uvira, kwa sababu hakuongea hata na wananchi, hakufanya mitingi, sijui alikuwa anaogopa nini, na pia comportement ya jeshi letu pale mpakani jinsi ilikuwa iko, kiukweli ni ya utofauti sana.
Ndiyo.
Tofauti na hapo pia tutazungumzia mkuu wa majeshi Jacques Ychaligonza wakati iko Ituri ametoa taarifa nyeti ya kusema kwamba hii vita ya kupigana na ugaidi sio tu kwa ajili ya kumaliza ugaidi, ili ni kwa ajili ya kuweza kuondosha kabisa mizizi ya ugaidi. Na FARDC tushapoteza wanajeshi zaidi ya 2600 tokea mwaka wa 2014.
Ndiyo.
Unaona ni sacrifice kubwa ambayo tumefanya.
Watu wamepoteza wengi.
Yeah, kwa hiyo ni lazima kuondoa mizizi, sio kumaliza tu, kuondoa mizizi, kukata shina ndiyo jambo la maana sana, kung'oa mizizi.
Ndiyo.
Unaenda kata shina na usipong'oa mizizi, mti ungali tena utaota.
Utaota.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tuko nayo. Karibuni sana na usikose kushare, kusubscribe na kulike pia. Tembelea Mwangaza TV, mambo yatakuwa yako ni murwa sana. Tuanze na hili swala la Willy Ngoma bwana. M23 still kwa upande mmoja Wako wanajaribu kumanipule wa opinion international kwa kusema kwamba habari za Willy Ngoma ni za uongo.
Ndio.
Selo wao. Lakini vyanzo makini vinasema Willy Ngoma hatunaye tena. Na vyanzo makini hivyo hivyo vinasema M23 wamepata hasara kubwa. Tena vyanzo hivyo hivyo vinasema Sultani Makenga alipelekwa hospitali Uganda kwa ajili ya matibabu, alipata majeraha, na vyanzo hivyo hivyo vinasema Sultani Makenga naye pia hatunaye. Sasa hawawezi kutangaza hivi vifo viwili vikubwa kwa wakati mmoja.
Ndiyo.
Na licha ya kuna vibarua kaza kaza vya M23 kuconfirm kuondoka kwa Willy Ngoma, lakini pia wao wenyewe tena wanajicontredire na kusema kwamba hizo habari ni just rumors, hazina uhakika ndani yake. Haya, tukichukua Willy Ngoma ameacha mwanamke, ameacha mjane, na hivyo mke wake bwana amezua gumzo, amezua taharuki kwa sababu inasemekana ndani ya kliki ya M23 kuna watu tayari wamekwisha kuanza kumtolea macho, ikiwemo mzee wa matamaa, bwana Mandevu ya Mope.
Ndio.
Bwana Nangaa. Ni kama anataka kumrisi Willy Ngoma bwana. Sasa hiyo yote inakuwa kidogo yenye kuleta tafrani. Willy Ngoma ni mtu wa aina gani? Willy Ngoma alizaliwa mwaka 1974, 1974, na alikuwa mwanajeshi wa FARDC.
Ndio.
Kwanza tuone, kabla kuwa mwanajeshi alikuwa ni mwanachama wa UDPS.
Ndio.
Baadaye akaingia ndani ya jeshi. Ile pete ya ukoloneli ni yake ya FARDC.
Ndio.
Ni koloneli kabisa wa FARDC. Na akaanza kujihusisha na masuala ya ugaidi wa M23, na hivyo kuweza kupelekea mambo mengi kutokea.
Ndio.
Licha ya viongozi wa M23 kujaribu kupinga kwamba Willy Ngoma habari zake ni za uongo, lakini mke wake ametoa taarifa.
Ametoa taarifa, ndio.
Hebu tuambie kwanza mke wake amesemaje?
Ndio, mke wake ambaye anaitwa Fatu Ngoma amezungumza kwamba mume wangu amekufa ghafla. Habari zilizotolewa, akasema mbele hajafariki kwa sababu alikuwa anategemea kwamba atakufa. Kwa hiyo kwamba ni ile tu maslahi hizo wanafanya kila wakati.
Mamiza miza.
Miza. Akasema ni kwamba alikuwa anajua kwamba hii vita anaweza kaenda n'importe quand juu alikuwa vita vilikuwa vinapamba moto kila wakati. Akasema mbele ya kifo chake aliniambia nisilie sana, na ikiwa inaweza katokea nisilie sana. Na hata kiondoka vile na ilfo natakiwa kuangalia jinsi ya kuendelea, nisirudie nyuma kuanza kuwa kunakuwa desi ama nini, lakini niendelee mbele na nikaze roho.
Aendelee mbele wapi?
Njoo hayo sasa.
Haya ndio maneno ya mke wa useme ni maneno ya mwisho ya Willy Ngoma kwa mke wake.
Ndio.
Kwamba muda wote naweza kufa na usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Usilie sana.
Usilie sana.
Songa mbele.
Songa mbele.
Asante sana kwa hiyo.
Ndio.
Sasa M23 ni wanapinga nini na bibi yake anasema? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo amebakia mjane.
Mjane kabisa.
Hizi taarifa za Corneille Nangaa kumsogelea sogelea huyu mama ile ma condoleances, sijui pole sana, pole sana. Hizi ni za kweli kweli? Ama kuna kitu kunatafuta huyu mzee huko sema?
Zinaweza kuwa ni za kweli. Pole ni ile ya kama kutafuta kutamanisha mtu, kumlambisha sukari.
Ya, unasema fulani alikuwa ananijali sana wakati.
Ni huyu kabisa alikuwa anijali, ananijali, angalia njoo vile ajifanye baba wa wajane njoo vile. Lakini ukiangalia hata mapicha nyingi nyingi sana ambao walikuwa wanapiga yeye Corneille Nangaa na Willy Ngoma, alikuwa anaangalia angalia anapiga jicho jicho kwa mke wa Willy Ngoma.
Wa mwenzake
Na yeye kuonyesha kwamba fariki kwa mwenzake kwenye buso lake na sura lake anaonyesha kwamba ni huzuni, lakini moyoni mwake ni furaha.
Mara nyingi Barebele ndio kusema anakuaga hivyo. Me yeye sio wa kwanza. Jua hata mzee Laurent Desire Kabila naye hivyo hivyo alichukua mama yake ya Hippolyte Kanambe.
Ndio.
Akamchukua. Tukiingia katika Biblia pia Mfalme Suleiman naye alichukua bibi ya mwenzake Uria.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo naye akichukua bibi ya Willy Ngoma ni sawa, ni Barebele.
Wanakuwa viko hivyo. Kwa hiyo ndo hali yenye iko hivyo. Sasa Sultan Makenga inasemekana yeye alifia Kampala hospitalini.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumepata hivi vyanzo vinazungumza hivyo, lakini M23 wao wanakataa kwamba Makenga hakupatikana, hakukuwa kwanza kwenye ile nani ya attack selo wao, na yote vilifanyika yeye hakukuwa.
Ndiyo.
Wewe kama ni uongo. Sultan Makenga alikuwa Rubaya.
Ndiyo.
Wakati wako wanapigana walitoka wote convoy Goma wakaenda Rubaya kwenda kutia troop morale, na wao ndio walitangaza pia kwamba General Sultan Makenga kiongozi wa vikosi vya M23 iko Rubaya kuwatia moral Sarambwe ziendelee kupigana.
Ndiyo. Kupigana.
Sasa nashangaa wanasema tena kwamba nani Makenga akukua huko na ataki sasa ilifanyika pia akuhudhurika. Bo, ukweli utajulikana.
Habari za wao za Willy Ngoma na Sultan Makenga kufariki ni habari zenye hata sisi wamoja tulikuwa tunasema kwamba watu kuna wakati wanafufuka, lakini kwenye 100% pasenti 90, niseme 90% ndio inaonyesha kwamba watu tayari hawako, kwa sababu nao wenyewe kwenye peji zao wanaanza shtaki ya serikali ya Kongo kusema kwamba wako wanakeuka mikataba ya CCLF wa kusitisha vita, ndio vile wanaanza tena kuvamia kwa kufanya maprovocation. Wakati alipigwa kweli, na ukiangalia hiyo sehemu ndio hata tusema sema ameumia kivipi, wakati drone ilichoma kabisa. Ukiona hata video zenyewe zimeonyesha na viongozi wa moja moja kuonyesha kwamba kulipigwa kabisa moto wa kutosha.
Ni majivu.
Akapona kivipi sasa?
Yeah. So kwa hiyo ndio inakuwa iko hivyo. Tutasubiri. Unajua mtu akishakufa arudi yake.
Ndio.
Tutasubiria tuone. Tuone mwisho wake itakuwa. Sasa hapa bwana kuna kitu kimoja ambacho nimegundua kwa wanasiasa wa Kongo. Kuna wamoja wanasiasa wa Kongo wana take advantage kifo cha Willy Ngoma kama vile kuishutumu serikali na kuilaumu huku wakijifanya kutaka kutetea raia, kwamba kama kuna mmoja nilimsikia anasema kifo cha Willy Ngoma sio kifo cha kusherekea na wakati ya arme hayakomboa hata teritwari moja.
Ndiyo. Moja.
Unaelewa pale? Sio kitu cha kusherekea, inabidi kwanza mkomboe ndugu zetu ambao wanahangaika Goma na Bukavu, sio kufurahia kifo cha Ngoma. Sasa hii iko na maana gani?
Na ukiangalia vizuri hao watu wako wanatoa maidea za hivyo, unakutanisha kwamba ni watu wenyewe walikuwa wanatumika na wao magaidi hao. Sasa wanajifanya kujipendekeza, lakini waespion wao. Juu mapambano mazuri ni wakati wanapiga kwanza viongozi. Juu tunaona hata kwenye msafara wa nyuki wakipiga rene tu nakwambia inakuwa ni kila debandade niseme hivyo Faransa, kila mtu anaenda kivyake anatawanyika.
Basi kila watu wanatawanyika.
Na wakipiga tu Willy Ngoma wanapiga kama vile wa hawa wameenda hivyo, wametangulia kwenye udongo wa mababu Willy Ngoma na Sultani Makenga. Wakipiga sasa yeye Nanga naye anapata Bertrand Bisimwa, ambapo wale vijana watu walikuwa wanatingiza hujui lenye luko wanatawanyika, ni kuvula mateni mtu same ndio
Basi kusha leo. Yeah. Kwa hiyo wanasiasa wetu bwana, acheni hiyo miza yenu. Eski ukikaa kimya bila kukomate kwa hii kitu utapungukiwa nini? Amekufa, amekufa. Haya tukomboe Goma. Wewe unafikiri Goma haitakombolewa?
itakombolewa.
Sasa hili ni mipangilio yenye serikali iko inafanya, na ndugu zetu wa Goma kwanza, wao kwanza kwa size wanasherekea, wanafurahi.
Ndio sana,
Bukavu pia wanafurahi. Vya kugombolewa bwana vitakuja baadaye, lakini kwanza tuende kwanza tuna neutralize kwanza waasi magaidi ambao wako wanafanya maisha kuwa magumu nchini kwetu. Na hapo hapo tuchukue swala la jenerali wa Africom kuja jijini Kinshasa. Jenerali wa Marekani anaitwa kwa jina la Dagvin RM Anderson anatarajiwa kuja jijini Kinshasa kuja kutanana na viongozi wa nchi ili kuweza kujadiliana masuala ya Marekani na jeshi la Marekani kwa ajili ya kuendelea kuisapoti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukumbuke tu kwamba hapa ziara yake ni ziara ya kikazi kwa sababu tayari tuko na partnership ya security kati ya Etats-Unis na RDC, na pia mshauri wa masuala ya Afrika Ndani ya seneti ya Marekani Bwana John Thomas naye pia atakuwa katika ziara hiyo jijini Kinshasa kwa ajili ya kuweza kuongeza pressure dhidi ya Kagame na pia kuendelea kusaini mikataba mbalimbali na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ndio
Ujio wa kamanda wa majeshi ya Marekani Kinshasa, sio mara ya kwanza wanakuja pale.
Ndio.
Hii kwako inakupatia sura gani kuona kwenye serikali iko naenda na FARDC?
Ili tuanze hiyo ambayo nataka kuzungumza hapo, imalizie kwamba kwa ile ambayo tutaka kuzungumza punde tu, niseme kwamba wale ambao walifariki kule sio tu Sultani Makenga na Willy Ngoma, ni wale ndio sura zilikuwa zinajulikana sana, lakini iko list kubwa ya maofisier. Nadhani siku zijazo tutawapatia list yote.
Hauna majina mbili tatu nne pale?
Tutafanya utafiti. Bado sijakuwa nazo, lakini kuna mtu atanitumia nazo.
Ya huko tu ya huko tu ni wakina nani hawa?
Ndio.
Tumewataja juzi wangapi, lakini ni ya mrefu ya
Ndiyo. Ni listi kabisa ya kutosha. Na ujio wa makamanda wa jeshi la Marekani katika mji wa Kinshasa, niseme kwamba ni kuonesha kwamba wako serious na mambo ambayo wanataka kufanya. Kivipi? Ukiangalia katika siku zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alizungumza na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu jinsi ya kusaini mikataba ya kupana madini mazuri sana. Na ukiangalia madini ambayo aliwapatia, alionyesha kwamba maeneo ile ya Rubaya ni maeneo kwenye kuko maminerea mzuri sana yenyewe atawapatia kwa sababu ni yetu ya wananchi wa Kongo.
Ni yenu.
Nitawapatia nini, tutahusishana, tutafanya mikataba. Sasa Marekani ndiyo
Sio kwamba kuwapatia, ni kwamba mtachimba pale.
pale,
Ni sawasawa uko na parcel yako.
ndiyo,
Sasa unataka uchimbe WC, utafute fundi.
ndiyo,
Wewe utamwambia bwana, mimi nataka WC yangu ikue hapa.
ndiyo, pale sehemu fulani hapa,
Kwa hiyo bwana chimbia hapa. Sio kama unampa na fundi WC, nichimbie WC hapa.
ndiyo.
Ndio hizo unafanya. Wewe pale tuko na makolta na vitu gani? Kwa hiyo bwana kamata chimba pale Rubaya.
Na pale sasa inaonyesha kwamba haiko kusema kwamba Felix alikuwa anajipendekeza kule Marekani, lakini nao wanakuja sasa kuonyesha kwamba iko serious.
Ni biashara.
Juu sidhani kwamba hawatatoka katika mji mkuu wa Kinshasa bila kusaini nao makaratasi mojawapo.
Ni lazima.
Watasaini na ndio sasa pata sikia sasa jeshi lao sasa la Marekani ile yenyewe iko bien formé ba spécial bale ba commando ndio watashuka sasa kule juu ya kusekirize. Na nadhani kwamba akichokoza hili itakuwa kwa moto M23 kipima sasa chokoza Marekani.
Kuna mtu mmoja alituma ujumbe akasema, anaambia ndugu zake wote ambao wako ndani ya M23 ambao wako Goma na Bukavu watoke ndani ya M23 kwa sababu M23 haina nguvu ya kupigana na Marekani.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona bwana Roger Seku Rafael.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni swala la ushirikiano wa kimkakati. Hivyo unajua kwamba masuala mengi ya kiintelijensia tu tunapata kutoka Marekani.
Ndio, mengi sana sana. Niseme hata hii drone ambayo ilipiga katika maeneo ya Rubaya ni drone ambayo iko fabrique teknolojia ya kisasa yenye ilitoka Marekani, na ukiangalia vifaa vingi sana vikubwa ambavyo kweli kabisa ni vya mizinga kweli ya kutosha ya kupambana na hao magaidi wa M23.
Tuko
Marekani ni partner mwenyewe anatafuta ka intérêt na ukimpatia intérêt nzuri anatumika na wewe vizuri.
ndio sinakuaga.
Ndio.
Sasa hawezi kuima mtu mwenye nguvu kitu. Juu ukimnyima atakiwa tu unani kwa nguvu.
Ndio.
Sasa si bora mkubaliane ewan. Kuliko tusumbuane sana. Haya, kamata hii na mimi nipe hii. Beba hii na mimi nipe hii. Sasa tunaenda sawa. Mimi nashangaa kuna watu wenye wako wanajaribu kulaumu serikali. Oh, barabara maminere, barabara minere. Sasa wewe minere ya Kongo inakufanyiaga kitu gani?
Tosha mfano hiyo vyombo ambao walinunua walitosha kwa Marekani, mfano hizo drone ambazo zilipiga Rubaya.
Wewe unafikiri ni za bei gani?
Ukiangalia ni drone zimoja zina bei ya pesa nyingi sana. Mfano tu kwamba ile drone kwanza inakuwa na uzito, inakuwa inabeba vitu vya kilo 500, 500 kilogram. Inafanya inabeba kama misile sita. Inabeba vile vile iko na autonomie ya moto ya kufanya siku masaa 32, 32, niseme usiku yote nzima na ingine iko tu muhewa.
Iko muhewa. Sangapi ayatoka hapa mpaka kufika Rubaya?
Inaweza kapiga fasi ya kilomita 10, 10 kilometre inapiga. Hapo unataja kwamba ni vitu ambavyo mfano na maeneo vya kwamba ni maeneo utafiti wote ambao tulifanya, maeneo ambayo ishawahi kutumika Libya.
Na ndio tulikuwa tunatumika DRC kapiga hapo Rubaya. Utaonyesha kwa ikapoteza maafa ya viongozi wa M23. Ilitumika Morocco, Nigeria, Misri. Utaonyesha ni kabisa ni chombo ambacho kinatumika vizuri kutokea Umarekani. Unajua kama Umarekani ni nchi ambayo iko puissance ya dunia, lakini ukimpatia vile anahitaji anatumika nayo vizuri sana.
Na pale vile kwanza ile ingali ni jaribio, tulikuwa tunaipima.
Na tena nikapenda zaidi Umarekani waliwaambia utapiga Rubaya, lakini ukiangalia maeneo ya Rubaya kufuatana na hali ya sasa ilikuwa iko occupé, zone occupée na M23, ndio walikuwa wana exploiter kwa kimabavu minerais za Kongo, lakini Umarekani ukimupa eneo yake jua anajua kwamba ile maeneo yote ni maeneo ya Kongo na rais ni Felix Tshisekedi.
Ndio.
Ye akusita vya mingi sana. Nilikuwa sema ni nchi yenye kwa puissance mondiale, ingesema hapana, tushie kwanza wale wa M23 pale tutakia safanya vya kwetu.
Ndio utaingia.
Na usécuriser sécurité. Ni Marekani kumwambia tukamata hapa hivi. Kama ni nchi yako anajua kwamba kweli ni nafasi yako. Ataenda hiyo. Yeye mwenyewe atajiancharge na sécurité kila kitu.
Wana.
Utaona kwamba ikaonyesha kwamba Felix Tshisekedi alijua watu muhimu wenye wanatakiwa kutumika nao ili kumaliza katukatu masuala kwanza ya vita juu. Hii masuala ambayo ya kusema kwamba wao Marekani watakwenda kufanya ku exploiter ma minerais. Sio kusema kwamba wataenda exploiter tu hayo na vinaishia pale. Na kuna mikataba ambayo walisemeana. Watafanya vile vile, watatengeneza vitu fulani, kuna vitu fulani wataleta, employability, makazi zitapatikana, kutengeneza vitu fulani, vitu fulani, vitu fulani.
Watajenga. Vitu vingi watatufanyia.
Na mafunzo vile vile ya kijeshi. Kwa sababu ikumbushe kwamba siku zilizopita nani ministre wa defense anaenda fanya lancement officiel ya izini ya kutengeneza mabunduki makubwa makubwa katika mji mkuu wa Lubumbashi. Kuonyesha kwamba ili ilikuwa ni avance kuonyesha kwamba Kongo siku zinakuja hata kwa tena tunategemea tena tutafutana makarashi ni kwa Urusi ama nini.
Sisi peke tena. Kwa hiyo hapa tuseme shua ya mzee wa nchi ilikuwa shua nzuri.
Kwa Marekani ndio.
Yeah. Oh, twende Urusi.
Na ndio maana watu wamoja ambao wako wanasema, na ndio maana hii nitaka kusema kwa wale watazamaji wote Baraka1 TV, wamoja juu ya kutafuta maendeleo politike wako wanasema vibaya rais.
Twende China.
Sio kusema kwamba sisi ni watangazaji ambao tunapendelea rais, lakini kuna vitu vimoja vinatakiwa kupongezwa. Niseme kwamba hii ishara yake ya kusema kwamba ile yenye alikuwa anafanya, mimi naweza ona kwanza inaweza leta amani, inaweza leta maendeleo na vitu vimoja hivi vya kuonyesha kwamba kweli venye alikuwa anafanya vilikuwa ya muhimu. Wengine walikuwa wanasema oh, Felix Tshisekedi amekuja tu kufanya mizunguko, alienda Marekani kufanya tu maombi tu, akaenda fanya akakula usafiri, akakula pesa za umma nini na nini, kuzunguruka sana hadi msafiri anashinda mashela, anashinda jegoka huko kuzunguruka nini na nini, lakini una ndio amezunguruka ndio.
Hadi msafiri. Yeye ni wa kwanza kuzunguruka Felix. Yeye ni mtu wa kwanza kuzunguka dunia.
Hii tu inashindikana tu kuandikwa kwenye Guinness record.
But andika hii.
The Guinness record, mwenye rais alifanya rekodi ya kuzunguka sana,
Rais wa kwanza kutembea dunia ni Felix.
ndio kuonyesha kwamba hii ikaonyesha kwamba zile safari zake zilikuwa ziko na muhimu na zilikuwa za kuleta maavantage, opportunity kwa nchi ya Kongo, na hata kwamba ndio kwa sababu hakuna mtu anakuwa yuko perfect dunia, ndio anakuwa na matatizo yake na mapungufu yake, lakini kwa hii kusaini mikataba fulani fulani na Marekani ilikuwa vizuri sana, lakini ile mikataba walisaini na Qatar, nadhani kwamba italeta matunda ile, kwa sababu ilikuwa nadhani kama ilikuwa iko yenye haieleweki hata ile ya Qatar, lakini ya Marekani inakuwa inaona kwamba inaweza, kwa upande wangu, kwa jinsi sura ninavyoona, inaweza kaleta maendeleo na kumaliza katukatu vita ambavyo vinaendelea huko mashariki ya Kongo.
Yeah, na zimezaa matunda. Okay. Yeah, sawa sawa. Nafikiri ni hivyo. Ujio wa huyu bwana kamanda atakuwa anafanya jambo la maana sana. Twende Masisi bwana. Masisi M23 wameweza kuchukua ng'ombe na kuanza kuondoka nao, hii ikiwa ni ishara ya kusema kwamba kote kwenye unajua wakianza kuchukua vitu na wanasepa donke wanaenda kwa sababu hawatukage mikono wazi. Ni sawasawa na nini, ukiingiza mkono mumchanga hawezi toka bila kuwa na mavumbi vumbi hivi.
Ndiyo, niseme kwamba habari zilizopo ni kwamba katika maeneo ya Masisi jeshi la taifa FARDC likishirikiana na wazalendo wamewafurusha magaidi wa M23 katika maeneo ya vijiji vya Mahanga, Kazinga, Ndete. Ilikuwa hiyo siku ya tatu tariki 25 Februari kwenye sekta ya Oso katika maeneo ya Banyungu, teritwari ya Masisi kwenye jimbo ya Kivu ya Kaskazini.
Oso Bayungu.
Nadhani hiyo situation ambayo ilifanya wakaaji wengi kuyahama maskani yao kwa kuhofia maisha yao.
Na ilikuwa ni mzinga wa soro ambazo ilipigwa kweli waibu pamoja na wazao waza vraiment wakalikuta kweli cha moto.
Hilo ni jambo la kuendelea kupatia haya. Tuambie kile kilifanyika Uvira, ujio wa Jacquemain Shabani wa waziri wa mambo ya ndani huku akishirikizwa na waziri Floribert Anzuluni, waziri Eve Bazaiba na watu kaza wa kaza.
Anzuruni na Eve Bazaiba. Niseme kwamba ni majira ya mchana kati ndio amewasili baada ya kusubiriwa kwa muda mwingi sana, viongozi fulani fulani ambao walikaa kwenye jua kumsubiri waziri wa ndani. Ila hatutaki kulisema kwa sababu tuko watangazaji, tunasema yale ambayo tuliona. Na viongozi kweli mawaziri wa jimbo walikuwa wanasubiri.
Lakini kukaa kwenye jua ni si mlango mkubwa.
Ndio.
Na mlango mkubwa. Niliona sasa hii masiku autorite yani wako wanavaa makoti sawa sawa na nguo ya kiongozi.
Ndio.
Juu ile makoti kukaa kujua kama masaa 4 huko na ngoja mtu unashofe.
Unafumuka na jasho.
Wanaanza vaa tu kawaida hivi. Haya, tuendelee.
Ndio, hii wamesubiri kwa muda wa kutosha na akawasili katika mchana kati, na njoo akafanya ufungulivu rasmi wa boda ya DRC na Burundi kwenye maeneo ya Gatumba hapo. Na njoo alifungua kama unavyoona picha hapo, ilikuwa ni gufuli akafungua.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tuseme ile yenye ilifanyika siku ya ngapi? Siku ya tatu, Siku ya pili ilikuwa haiko officiel.
Siku ya pili. Ndio. Haijakuwa rasmi.
Hii sasa ndio ilikuwa officiel.
Na ingetakiwa kuwa hivi.
Na ndio ingekuwa hivi. Sababu alikuja kufungua na kufuli.
Lakini Na kufuli ndio.
Yeah. Kwa hiyo jana tarehe 20 na ngapi? 25 ndio tuseme ndio reouverture ya frontiere kati ya Congo na Burundi.
Na tano ndio. Na Burundi. Na njoo hapo waziri baada ya hapo akajielekeza kwenye makao makuu ya governor hapo maeneo ya Kiromoni, wakazungumza kulise juu ilikuwa selon agenda yake angefanya meeting na angeonana na watu wa makabila fulani fulani katika jumba la mikutano la meya wa mji wa Uvira hapo Uvira.
Kwa nini nakufanya hivyo?
Lakini habari zilizopo kwamba anasema kwamba agenda yake, unajua wao wa viongozi akishafika tu Uvira anapiga picha ya muhimu, basi anajua raporo yake imeshaisha. Atafikisha hiyo hiyo ripoti kuonyesha kwamba alifika Uvira. Na akafanya reunion wa wiklo na viongozi meya wa mji wa Uvira na niseme wa député provincial akazungumza maneno yao.
Ngoja ni kazi hapo, nikuulize hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ministre wa interieur, waziri wa mambo ya ndani, ndio bosi wa kina administrateur, ndio bosi wa gouverneur, wa meya wa mji.
Ndiyo. Ndiyo. Wa governor, wa maire de la ville, wote.
Kwa muda kachache kenye alikuja Uvira, alitoka na nini? Eske alipata muda ya kukaa nao kuwa contrôler na kujua ya juste mji wa Uvira unahitaji nini? Kumbuka Uvira kulifanywa pillage ya kila kitu.
Ndiyo.
Ofisi za mairie hazina kitu. Eske alipata muda wa kufika ku mairie?
Niseme kwamba hakupata ile muda. Hakupata ile muda kabisa kupalpe mwenyewe didwa situation yenyewe ilipita.
Hakuona gisi mairie ilikuwa pia.
Hakuona. Niseme kwamba aliishia tu kule kule, sijui kama alikuwa anahofia nini. Kivyangu nimeona kwamba kama ni kofia kama ni nini, lakini alikuja vizuri, hakuna mlio wa risasi ambao ulisikika kama nini. Akazungumza wiki baada ya hapo akafanya mahojiano na watangazaji, maswali mbili tatu ya kuzungumza kuonyesha kwamba jinsi kazi ilifanyika nini na nini, lakini ilikuwa ni watangazaji ambao wamoja wamoja wa kwake ndio walifanya nao. Lakini wengine wakawa sema hapana hapana, sijui kama ilikuwa ni nini, kama ilikuwa ni vitu ya wiklo ama ilikuwa masuala ya secret d'etat sijui. Na akapita na rudi pale pale. Hii ikaonyesha kwamba wananchi hawakufurahia, niseme hivyo hawakufurahia kwa sababu ilikuwa inategemea kwamba atafanya meeting, watu wajue nini umuhimu wako wa kufika hapa Uvira.
Nini
Ulikuwa unaleta nini?
Waziri wa mambo ya ndani, uko na nini?
Ndio.
Unatuletea ujumbe gani?
Ndio. Nikumbushe kwamba waziri wa mambo ya ndani nchini Kongo yeye ndio anaangalia la polisi. Ukiangalia la polisi ya Uvira vile vile likimbiaka. Ifo kujua kwamba wanaishi mkondisio gani.
Wanaishi mkondisio gani?
Na ukiangalia effective yao ishakashuka. Kwa mmoja walikufa, kwa wengine walikuwa wablesse na wengine wanaishi makondisio gani. Ile yote ilikuwa anatakiwa kujua, lakini hatujui kwamba lina ripoti gani. Ama anasubiri watampandishia ripoti viongozi ambao ni wa ambao yeye ndio bosi wao.
Haya bwana.
Ndio maneno muhimu sana ya kuwasili kwake waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani Lukoo.
Jacquemain Shabani Lukoo. Haya, General Chaligonza, Jacques Chaligonza, Ametoa taarifa ifuatayo huko Ituri kwa kusema kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatupigani tu kwa ajili ya ugaidi, lakini inabidi kufanya operesheni za kimkakati za ile juu. Alizungumza hayo tarehe 24 Februari. Huyu ambaye ni chifu kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msaidizi anahusika na operesheni pamoja na upelelezi, kumaanisha operation et renseignement ndani ya FARDC. Akizungumzia hivyo kuhusiana na ndani ya siku ya pili ya forume ya kimkakati ambayo ilifanyika huko dhidi ya magaidi wa ADF NALU, Force Democratique Alliée, ina maana ADF Alliance Democratic Forces za kutoka Uganda. So Jenerali Chaligonza ameweza kusema kwamba kutokea mwaka 2020, kutokea mwaka 2014 zaidi ya wanajeshi 2600 wa FARDC wamepoteza maisha kwa kupigana na ADF.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni lazima hii sacrifice ambayo tumeifanya isiishie njiani, iweze kukamilisha kazi ya kuwamaliza kabisa, kukata shina na kung'oa mizizi ya ADF NALU, na sio hapo tu, pia magaidi wote ambao wako wanaleta shida mashariki na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri hizo ndio taarifa ambazo tuko nazo kwa siku hii ya leo. Una lolote la kumalizia hapo?
Niseme kwamba hiyo ambayo natoka kuzungumza hapo ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia kwenye maeneo hiyo ni wengi sana maskari wamefariki, na ile sacrifice yao inatakiwa itolewe na heshima, na wengine wa kujitolea wajitolee ili kumaliza katukatu. Na wakimaliza katukatu hiyo itakuwa ni honere ya nchi. Kufuatana na ile kipengele nasema kwamba jeshi na polisi wanatakiwa kulinda mipaka ya nchi. Na ile wakifanya kazi vile vizuri, wanamaliza katukatu ugaidi huo, itakuwa inaonyesha kwamba walijua kazi yao ya kufanya. Na ndio gisi wanatakiwa kuwa nao. Mkongomani wanatakiwa kupenda nchi yao. Na hii ningependa tupate muda kila wakati kwenye Baraka1 TV na watazamaji muwe mnasikia na mnaelewesha wengine uzalendo ni nini. Uzalendo sio kusema kwamba unakuja na ile morale ya M23 ya kusema kwamba wanakomboa nchi. Wanakomboa nchi wakati nchi wananchi wanaishi vizuri. Mnaleta usalama tena mnasema sasa mnaleta nani, mnakuja kukomboa nchi. Inatakiwa kupenda nchi, Mkongomani, penda nchi yako kwa sababu hatuna nchi mbili, tuna nchi moja. Na niseme tena shukrani kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV.
Haya bwana, asante sana. Tupende nchi yetu, hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii hapa. Tukutane majira ya saa 12. Bye bye.